Tuck it past Jackie Tua. A cool finish. And what about that for a layoff? What about that for an introduction?
Charles Lukula akiwa anaamini pengine hii inaweza ikawa nafasi kwao kutengeneza shambulizi ambalo linaweza kuzaa walau bao, na walioko katika sehemu nzuri ni Simba Queens. Huyo hapo Barakat Olaiya anashusha pumzi, bila shaka pia ukiona mdomo wake unacheza hivyo, bila shaka anapiga dua ili kuona kama jaribio lake lile ambalo atalipiga basi liende vizuri.
Dua.
Acha tuone ni yeye dhidi ya Jacques Tua, anapiga mahesabu yake vizuri, hana pressure, tayari ameshapunguza pressure. Wakati huo mwamuzi Sonia kutoka Ivory Coast anazungumza na wachezaji wote akiwa anawaambia wanatakiwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, hasa linapokuja suala la kupiga penalty kwenye eneo ambalo wanatakiwa kuwepo. Yuko Opa Clement kwa karibu kabisa, bila shaka atakuwa anavizia ile mipira ya pili, lakini kwa sasa dhamana ya Tanzania, dhamana ya Afrika Mashariki iko katika mikono ya Barakat Olaiya. Ni yeye dhidi ya Jacques Olaiya. Barakat Olaiya ni kama amechoma mkuki katika kidonda ambacho tayari kilikuwa kinavuja damu. Bila shaka hili linaweza kuwa ni jeraha lingine ambalo ameliongeza juu ya jeraha pia. Anajiuliza na pengine maumivu yako kwa Jenny Sideli kwa kile ambacho amekifanya. Wow! Penalty bora kabisa akipiga Barakat Olaiya. Anatanguliza Simba Queens. Sasa Simba Queens wametangulia kwa mabao 2-0.
Faida kubwa ya kuingiza washambuliaji wenye kasi kwa upande wa kikosi cha Simba Queens imeweza kuwafaidisha kupeleka msukumo mkubwa mpaka kupatikana kwa penalty hiyo, lakini pia
Barakat Olaiya has been outstanding since coming on just after the restart, and it was a confidently dispatched penalty beyond the reach of Jackie Tua. Surely it's game over now.